Ambao hawapo kwa timu hii ya Manchester kutokana na majeruhi, maanake wana baadhi ya majeraha. Kwa hivyo unaona kama Lisandro Martinez hatakuwapo kabisa kwa sababu ya majeruhi, alafu Matthijs de Ligt pia. Huyu Chido si hajajeruhiwa lakini hakusajiliwa au sio kushiriki katika michuano hii ya hadhi.
Ehe.
Sijui unazungumziaje, watawakosa hawa wachezaji watatu pengine?
Sidhani kwa sababu nafasi ya Lisandro wapo wale mabeki, yupo nimemzungumzia mchezaji Leny Yoro ambaye ameonyesha viwango vyake. De Ligt nadhani kwamba kikubwa zaidi ambaye amechukua mikoba yake vizuri ni Harry Jacob Maguire kwenye safu ya ulinzi. Chido Obi Martin sijamuona sana msimu huu kwa sababu amepewa nafasi mbili tatu, lakini hajaonyesha kabisa vile viwango ambavyo vinahitajika kwenye timu ya United.
Mbona mimi nampenda kuliko Højlund.
Højlund kwa sababu nadhani kikubwa ni kwamba kukosekana kwa Zirkzee.
Zigzag.
Zirkzee ni mzuri, ukiangalia kubuni, kufunga mabao ni Zirkzee mara nyingi, kwa sababu Chido Obi nadhani bado yule ni kinda, uzoefu bado haujaingia viwango.
Ni kinda bado ana.
Wajua, ukiwa kama kwenye timu ya United ama uwanja kama Old Trafford, ile ni ngome. Kwa hivyo ukipewa nafasi moja itumie vizuri kama walivyotumia wale ambao walikuwa mbele yako.
Tuangalie kikosi cha Tottenham Hotspur, probable lineup atakuwa na nani na nani, manake kocha huyo Postecoglou anapendelea sana mfumo huu wa 4-2-3-1. Kina Vicario Porro pale, Romero, Van de Ven, Udogie, Sarr, Bissouma. Unazungumzia kikosi hiki pengine?
Kizuri wajua, mechi mbili zilizopita amewapumzisha wachezaji sana.
Maddison, naam.
Nadhani amewapumzisha sana, na mmoja tu ambaye watamkosa sana ni Maddison kwa sababu ndio mbunifu kabisa, lakini yupo Heung-min Son, yupo huyu mchezaji Brennan Johnson, wanaweza wakazalisha, lakini nadhani kwamba Johnson angekuwepo, James Maddison na Heung-min Son.
Tuangalie majeraha haya ya Tottenham, manake pia majeraha yamewaponza kidogo. Baadhi ya majeraha na wale ambao hawatoshiriki, kuna Kulusevski, Maddison ambao amejeruhiwa, unaona wana majina mazuri mazuri ambao
Sergio Reguilon hakuna chochote amekifanya, ambao watakosekana huyu Kulusevski mbunifu kabisa, na nafikiri ukiangalia msimu huu amemzidi hata Maddison Hassan, na ndio hao wawili ambao watakosekana sana, lakini Lucas Bergvall bado yule mchanga, Radu Dragusin, Rodrigo Bentancur yupo kwenye safu ya kati na atasaidia safu ya ulinzi.
Tuangalie fomu ya Tottenham katika michuano ya Europa, barani Europa, fomu yao imekuwaje? Manake mambo hayajakuwa mabaya sana. Angalia hii ni michuano yote, msururu wa michuano yote, fomu ya Tottenham angalia, wakapoteza, wakashinda, wakatoka sare, wakashinda, wakapoteza, wakapoteza. Hii ni fomu ya mechi zote. Sijui unaonaje fomu yao?
Imekuwa vuguvugu, lakini
Manake ndio maana wako katika nafasi ya 17.
vuguvugu hivi hivi kwa sababu nawaelewa sana kwa sababu katikati ya msimu ilibidi basi waangalie jinsi watafanya kwenye Europa na ligi, kwa sababu walikuwa na wakati fulani hata nafikiri timu B ndio ama timu ya pili ndio ilikuwa inacheza.
Tuangalie fomu yao ya Europa kwa haraka haraka tu. Fomu ya Tottenham Hotspur Europa, mambo hayajakuwa mabaya sana. Angalia wamepoteza, lakini angalia
Ikiwa mbaya sana mambo si mabaya, lakini wajue kwamba pia wanakutana na timu ambayo haina wale wachezaji ambao wamejeruhiwa wengi.
mambo si mabaya.
Wajue kwamba ni wanakutana na United ambayo haijapigwa kwenye mechi yote kwenye Europa. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana. Ndio wana historia nzuri dhidi ya United msimu huu na mechi tano zilizopita, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu ni fainali na wamekuwepo United kwenye uwanja wa San Mames.
Naam, kama watakuwa kama nyumbani hivi. Fomu ya United Europa msimu huu na michuano yote, angalia, ukiangalia fomu ya Manchester United michuano yote utaona rangi yao, jezi lao nyekundu sana, utaona nyekundu nyekundu sana, au sio? Mambo hayajakuwa mazuri sana katika ligi kuu ya Uingereza pale, au sio? Mambo si mazuri sana. Haya, tuangalie fomu yao Europa, maanake Europa ndio wamekuwa moto kote mbali, maanake hajapoteza mechi hata moja tangia mwanzo, au sio? Na unaona kibaya zaidi ni sare hiyo. Safari ya Manchester United, tuangalie safari yao katika michuano hii ya barani Ulaya imekuwaje hadi wakafika katika fainali za leo ambapo wanakutana na Tottenham Hotspur. Angalia kwenye makundi, Manchester walitoka sare. Kwanza walianza na sare sare dhidi ya Twente na FC Porto ya Ureno na Fenerbahce, zilianza sare sare. Unajua ilikuwa ni kocha yule Erik ten Hag, alafu nafikiri Ruud van Nistelrooy akachukua mchuano nafikiri mmoja kama sijakosea, alafu ndio sasa wakaanza sasa matokeo mazuri.
Kocha alikuwepo ni Erik ten Hag. Haswa hii mechi ya 20.
Unaona, tuendelee mbele. Haya matokeo ya makundi kwa haraka haraka tu, tuendelee mbele. Angalia makundi pia, makundi mbona kuna Mushkil kidogo. Haya. Unaona? Alafu raundi ya 16 wakatoa ushindi mkubwa sana dhidi ya Real Sociedad. Robo finali wakatoa ushindi dhidi ya Lyon. Nusura tuletonge mdomoni na Lyon.
Ile ilikuwa ni mechi ya ushindani mkali. Nadhani kitu ambacho kiliharibu ni kadi nyekundu ya Tolisso. Yule Corentin Tolisso Mfaransa ambaye alikuwa ni nahodha wa timu ya Lyon. Ni kikubwa zaidi. Lakini Mungu pia hucheza kivyake kwa sababu huwa waliponea sana. Nadhani hapa United, hapa Atletico pia iliharibu kwamba kulikuwa na kadi nyekundu kwenye mkondo wa kwanza.
Mkondo wa kwanza ile 3-0. Haya, safari ya Tottenham Hotspur imekwaje hadi hao kufikia hatua hiyo ya fainali? Angalia Tottenham makundi wakatoa ushindi dhidi ya Qarabag, Ferencvaros wakawalaza, alafu pia wakatoa ushindi dhidi ya AZ Alkmaar, alafu wakatoa ushindi dhidi ya Galatasaray. Tuende katika hatua ya raundi ya 16 hapo. Ona ndio mambo yalivyokuwa katika hatua ile ya makundi. Tottenham Hotspur walifanya vizuri sana raundi ya 16 wakatoa ushindi dhidi ya AZ Alkmaar ambao waliwakuta walikuwa nao kwa makundi na pia wakashiriki nao wakakutana nao raundi ya 16. Robo finali wakatoa ushindi dhidi ya wakilishi wa Ujerumani Eintracht Frankfurt. Nusu finali dhidi ya Bodo Glimt. Hii timu ya Bodo Glimt ni wazuri sana. Sijui kama unaona kama pengine baada ya ushindi hapa na ushindi hapa watatoa upinzani mkali leo.
Kikubwa sidhani kwamba wajua hapa tunaangalia pia kihistoria. Wajua fainali pia unaangalia fainali imekuwaje. Wakati mwingine labda historia itaandikwa upya, lakini pia ukitaka kujua pale unaenda basi unaangalia historia yako. Kwa sababu Tottenham ndio amezungumza kocha kwamba msimu wake wa pili huwa anashinda mataji. Lakini ile ilikuwa ni ligi kama ile South Melbourne kule Australia. Hii ni mechi kama mechi tu yoyote ya ligi kuu Uingereza.
Na tayari washasema kwamba mwisho wa msimu huenda akatolewa.
Kama watamuondoa itakuwa ni makosa.
Kuna dalili kwamba huenda, kwa hivyo kuna dalili kwamba huenda Postecoglou akaondoka.
Itakuwa ni kosa kubwa.
Oh, sasa sijui akiondoka kisaikolojia wachezaji hata kocha mwenyewe anajua huu ni mchuano wangu wa mwisho, mbona unajua pia kisaikolojia.
Iwapo watafanya hivyo itakuwa, nadhani kama wangekuwa washafanya, kwa sababu wamemfanyia hivyo Mourinho, Jose Mourinho, kwa sababu walimfuta kabla ya mechi ya fainali ya FA. Kwa hivyo sidhani kama yule Daniel Levy mmiliki wa Tottenham atafanya kosa kama hilo tena, kwa sababu angalia, amwache tu amalizie fainali, ana rekodi nzuri dhidi ya United, mechi 3 hajapigwa.
Na ana rekodi nzuri barani Ulaya bana.
Barani Ulaya amefanya vizuri na kufikisha Tottenham fainali kwa zaidi ya muongo mmoja. Yeye na Jose Mourinho ndio wameifikisha fainali timu ya Tottenham Hotspur.
Unatarajia nini pengine soka safi, mabao ama
Mabao tunaweza tukashuhudia pia kadi nyekundu kwa sababu ndio ushindani mkali. Nadhani watashikana mashati, lakini kikubwa zaidi nadhani kutakuwa na sare. Iwapo sio sare basi ni United, kwa sababu ule uzoefu, wale wachezaji ambao wanapatikana vile vile, wale wabunifu Joshua Zirkzee, Leny Yoro kuwepo kwenye mchezo huu kutowafaidi sana timu ya United.
Naam, asante sana Caleb Kibet, bila shaka ni mchuano utakuwa saa ngapi?
Saa 4.
Mtakuwa mnautangaza
Lazima kama ibada tu.
wapi? Mashabiki watapata wapi?
Berur FM.
Berur FM. Bila shaka pia Radio Maisha, sio?
Radio Maisha.
Ni mchuano babu kubwa, mchuano kukata na shoka, mchuano ambao umesubiriwa kwa hamu na hamumu kati ya Tottenham Hotspur na Manchester United katika mchuano wa fainali, mchuano ambao unaleta kwa karibu kwa pamoja vilabu viwili vya ligi kuu ya Uingereza, vilabu ambavyo vimekuwa vikisuasua msimu huu, sasa wanapitia dirishani kuingia katika fainali hizi za klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hivyo ni fainali ya barani Ulaya ambayo itachezwa hii leo usiku. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutuazima macho na masikio. Kwa niaba ya wanahabari wetu mitandao ni kwa za kauli kufungamana na fainali hii ya Manchester United na Tottenham Hotspur. Endeleeni kutuma tu jumbe zenu, maanake tutazipitia pitia tu kati ya Manchester United na Tottenham Hotspur, fainali za dimba la Europa ambazo zitachezwa kule uga wa Bilbao, Uhispania. Naam. Kwa niaba ya wote basi walifanikisha makala haya Zilizala Viwanjani na wanahabari talanta chipuka ambao wamejiunga nasi Caleb. Kuna Nicholas Mambo kutoka Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, Julius Mukoka pia kutoka Masinde Muliro University na Michelle Luchetu kutoka Kenya Institute of Mass Communication. Hapa ni South B ama ni South C? Zinachanganya changanya hizi, ni hapa hapa.
Nilikuwa hapa hapa.
Kwa hivyo wamejiunga na dawati la michezo, kwa hivyo ndio watusaidia saidia Kuandaa makala haya ya Zilizala Viwanjani.
Hapa.
Basi kwa niaba ya wote hao waliofanikisha makala haya, mimi ni wako Hassan Juma. Kifuatacho ni kipindi cha Yanayojiri. Masi mpiga picha yangu nani? Yanayojiri ni nani? Nani? Ni Hadia Mwasiwa, msichana kutoka Kwale, Hadia Mwasiwa. Shabash.